Yes, bana, kama ambavyo unaona mbele yangu nipo na mmoja wa wasanii wazuri sana, wasanii ambao naamini kila mtu huwa anapenda kujifunza kupitia yeye. Kama ambavyo unamuona amenivalia suti fulani, suti kali, chini kiatu kinawaka. Mimi sitaki kuuliza yale maswali umetumia gharama kiasi gani kwenye mavazi yake, au sio? Sababu mimi naamini mmoja wa wasanii ambao wanajiheshimu sana kwenye tasnia ya muziki wa Bongo Flava, na hata kazi zake tunaona jinsi ambavyo hata viongozi vile vile wamekuwa wakitia neno kwa kusifia na kwa kumpongeza Kala Jeremiah. Mambo vipi?
Fresh kabisa.
Tuko wingi.
Nashukuru Mungu.
Mimi nikimwona Kala Jeremiah, picha ambayo naona picha ya kiongozi. Ndivyo ambavyo tunajijenga.
Kuwa kiongozi kama unaweza kuwa kiongozi automatic bila kutaka kuwaongoza watu, maanake hiyo ni baraka kutoka kwa Mungu. Na watu wengi wanalisema hilo neno. Maanake ni kwamba mimi wananiona hivyo. Na kama wananiona hivyo maanake hiyo ni baraka, kwa sababu viongozi, ili uonekane kiongozi ni lazima upiganie uongozi. Mimi sijai kupigania uongozi, lakini watu wananiona hivyo. Maanake ni kwamba ninamshukuru sana Mungu kwa hilo na siwezi kulipuuza kwa kweli. Ninajitahidi kuishi sasa kama kiongozi. Kuishi kwa maana ya kiongozi ni mtu anayemulikia njia watu. Na mimi nimekuwa nikijitahidi sana hasa kumulikia vijana wenzangu njia ili twende kwa pamoja. Kwa hiyo naweza kusema ninajiona hivyo kwa sasa, lakini najiona hivyo kwa sasa kwa sababu moja tu, kwa sababu watu wamekuwa wakiniona hivyo.
Moja ya story ambayo niliwahi kusikia na kukutana nayo mtandaoni, ilikuwa ikisema kuwa ndoto ya Kala Jeremiah ni kuwa rais siku moja wa Tanzania. Ni kweli bado tuna hiyo ndoto?
Hiyo ndoto ipo, na hiyo ndoto imeletwa na watu. Watu wamekuwa wakinipush sana kugombea, gombea, gombea ubunge, gombea ubunge. Lakini naona kupitia nyimbo zangu nimekuwa mbunge, nimekuwa mwakilishi wa watu. Mbunge ni kazi ya kusemea watu. Kwa hiyo nimekuwa nikisemea watu kwa muda mrefu, na kwa maana hiyo au kwa mantiki hiyo naona kama tayari kazi ya ubunge nimeshaifanya. Kwa hiyo sasa, kwa sababu watu wengi wananipush kuingia kwenye siasa, niko siku nitaingia kwenye siasa, lakini nitaingia kwenye siasa kwa mlengo wa kwenda kuwa rais wa nchi. Hata kama nitapitia kwenye ubunge, lakini haitakuwa focus yangu, kwa sababu mimi ninaamini kuleta yale ambayo nayaona maono yangu ya kichwani yale ya kiuongozi. Nikiwa kiongozi mkuu wa nchi inakuwa rahisi zaidi kutekeleza ya maono yangu. Na mimi nina wimbo unaitwa Ningekuwa Rais. Nimeongea sera zangu na ni sera ambazo ziko hai mpaka sasa, japokuwa baadhi yake zimechukuliwa, hasa Mheshimiwa Rais Magufuli kafanya vitu vingi katika zile ambavyo nilisema mimi kwenye wimbo wangu wa Ningekuwa Rais. Niliongea kuhusu habari ya elimu bure ambayo tayari inafanyika sasa hivi. Niliongea habari za kupitia upya mikataba ya madini ambayo imeshafanyika. Niliongea kuhusu kuhakikisha kwamba ninadhibiti ubadhirifu wa mali za umma na kushughulikia ufisadi, limeshafanyika. Kwa hiyo kwangu mimi ninadhani vitu vingi ambazo ni sera zangu zimeshafanyika, lakini bado kuna vichache ambavyo havijafanyika. Basi nitaendeleza hapo.
Tumeona jinsi ambavyo baadhi ya wasanii of course kutoka Tanzania na hata wengine nje ya Tanzania wamekuwa wakikosoa serikali, lakini sio kwa njia mbaya, kama ambavyo umeimba wewe kuhusiana na masuala ya madini na serikali ikafanya kazi yake ikaboresha huko kwenye elimu bure, na serikali pia ikafanya kazi yake. Elimu sasa tunaona ni bure mpaka kidato fulani. Ni kitu gani huwa kinakusukuma sana kukaa huku kwenye serikali na vitu gani?
Mimi ni mtu ambaye ukinifuatilia tokea mwanzo nilikuwa naongea kuhusu ufisadi na ubadhirifu wa mali za umma sana kwenye nyimbo zangu. Sana sana kwa nguvu kubwa, inawezekana 80% ya nyimbo zangu ilikuwa inaongelea hivyo. Lakini akaja rais ambaye kila ambacho nilikuwa nakiongea tu mimi nilikuwa kama napiga kangumi ka mtoto. Lakini kaja kiongozi ambaye ana heavyweight kapiga ngumi moja nzito kwenye hilo swala ambalo mimi napiga, lakini panchi zangu zilikuwa zingii vizuri labda. Kwa hiyo kwa binadamu wa kawaida mwenye utashi wa kawaida na mwenye kuelewa, na unajua kwa kawaida unatakiwa ukisimama sehemu, ukisimamia A, hakikisha ni A hata kama watu wataenda B. Hata kama utabaki peke yako A, hakikisha ni A. So nimekuwa nikipigana kwenye nyimbo zangu kuhusu ufisadi na ubadhirifu wa mali za umma kwa 80%. Sasa amekuja rais ambaye anatekeleza. Kwa hiyo kwangu mimi kama mtu ambaye ninajielewa na najitambua, ambaye sifati upepo, ni lazima nisimame nilipokuwa nimesimama mwanzo. Kwa hiyo ule upepo ndio unanifuata mimi. Sasa hivi ninaona mtu ambaye anatekeleza ambayo nilikuwa nayataka, nitabaki naye. Akiondoka kija mwingine, mimi nitabaki hapa, yeye ataondoka. Nitabaki hapa. Kwa hiyo mimi nimesimama kwenye Kala Jeremiah, yule ambaye aliimba wimbo wa taifa, akaimba wimbo Wizi Mtupu, akaimba Wambieni, akaimba Ningekuwa Rais, akaimba sijui Nchi ya Ahadi, akaimba manyimbo kibao. Kwa ndo Kala Jeremiah yule yule. Sasa ana appreciate kila ambacho kimefanyika baada ya yeye kuwa amepigana. Kwa hiyo naona mapigano yangu yamezaa matunda.
Tunaona muziki wa Bongo Flava unafanya vizuri na muziki ni biashara kama ambavyo tunaona wasanii wengine wanafanya, wakina Diamond, wakina Marioo, wakina Badesti, aina ya muziki ambao wanaifanya, lakini wameamua kustiki kwenye ile ya kuongelea serikali, kusifia serikali na kusema vitu ambavyo labda vinahitajika ili serikali itimize. Pesa yako unaipatia huko mzee wangu, kwa sababu naamini muziki ni biashara na ukipanda kwenye stage tunataka zile wapi na vitu kama hivyo.
Kwanza itambulike kwamba mimi sio mtu ambaye ninasifia kitu. Mimi ninaongea kitu. Yaani kwa hiyo kama katika kuongea kwangu anaona kuna mtu nimesifia kitu, it's okay. Ila kama pia ameona nimekosoa, it's okay. Lakini mimi ninasimama katikati pale pale. Na mimi pesa ya mziki sitangulizi mbele, natanguliza mbele kwanza kile kilichonisababisha mimi leo naitwa mwanamuziki. Mimi naitwa mwanamuziki leo hii kwa sababu niliamua kusaidia jamii yangu. Na kitu cha kwanza mimi kuandika haikuwa muziki, ilikuwa ni makala. Ile makala nikawa naipeleka redioni mwaka 2004 hiyo. Ikashindikana kusomwa redioni kwa sababu nilikuwa nataka isomwe redioni. Sasa katika kujitafuta nifanye nini, ndio nikajikuta najilazimisha kurap makala. Ikawa inashindikana kurap makala. Nikatafuta watu ambao ni wataalamu, wakaniambia hii huwezi kurap mpaka uandike sui kwa vina na mizani, wakanielekeza vina na mizani, ndio leo nimekuwa mwanamuziki. Kwa hiyo mimi nimekuwa mwanamuziki si kwa sababu nilitaka kuwa mwanamuziki. Nimekuwa mwanamuziki kwa sababu nilitaka kuongea vitu kwenye jamii yangu. Na hicho ndio kitu ambacho nimekuwa nikifanya siku zote, kwamba lazima muziki wangu uwe na mashiko, uwe unagusa moja kwa moja jamii. Kwa hiyo kama kugusa jamii kutahitaji kusifia au kuponda, nitasimama hapo kwa sababu hicho ndo nachotaka nikifanye. Kwa hiyo mimi ninavyoona viongozi ni wanasiasa. Hauwezi kutenganisha siasa, harakati na sanaa. Hauwezi kuvitenganisha. Ni kama damu, ngozi na nyama. Ukitenganisha lazima hivyo vitu vyote vitakufa. Ukitoa kimoja lazima hivi vitu vyote vitakufa. Hivi vitu vinategemeana. So ninachokifanya mimi ni kusimama katika uhalisia, na ninaposimama kwenye uhalisia sasa, either kuna mtu kafanya vizuri na muunga mkono. Na nina wimbo mmoja tu aina hiyo ambao nimetoa unaitwa Rafiki. Ndio wimbo pekee ambao nimewahi kutoa unaunga mkono. Lakini huko nyuma miaka mingi nilikuwa najaribu kukosoa pale ambapo nilikuwa naona panakosoleka. Kwa hiyo huyo ndo Kala Jeremiah. Kwa hiyo nitaendelea kuwa hivyo.
Kibongobongo tuzo zilikuwepo, lakini baadaye zikatoweka. Na sasa tunaona serikali imejaribu kuingiza mkono wake kwa wasanii. Tunaona tamasha hili na naamini au kwa kile ambacho wewe unakiona, unadhani mbele kutakuwepo na awards ambazo zitaandaliwa na serikali kwa kile ambacho nakiona?
Ya naona hata juzi kwenye presi kuna mwandishi aliuliza kuhusu tuzo, na katibu mkuu wa Wizara ya Sanaa, Habari na Michezo alisema kwamba tuzo ziko njiani. Kwa hiyo good news ni kwamba tuzo ziko njiani, na unajua serikali hii ikisema inasema, yani hakuna ubabaishaji. Kwa hiyo very soon tutakuwa na tuzo. Na mimi binafsi ukiniuliza, nitasema hivi, tumekosa vitu vingi sana kwa sababu hatuna tuzo. Unajua hata nje, kwa mfano Gaboni huko ndani ndani wana tuzo zao, wanataka kuingiza wasanii wa nje ya Gaboni. Wanachokiangalia kwanza, wanaingia mtandaoni kujua ni msanii gani huko Tanzania kafanya vizuri, ili wakuingize kwenye kategori, kwa sababu hawajui ni nyimbo gani zinalia sana. Kwa hiyo ili wajue kwamba ni msanii gani alifanya vizuri, lazima waangalie umepata tuzo gani ya mwaka huu ya ndani. Sasa bahati mbaya hatuna tuzo za ndani. Maana yake ni kwamba tunakosa hata tuzo za nje, kwa sababu research wanavyofanya wale watu wanaangalia umepata tuzo ngapi za ndani na wanakuweka kwenye kategori zao. Kwa hiyo kukosa tuzo sio tumekosa tu ile hamasa, sio tumekosa tu ule ushindani, lakini pia tumekosa sanaa yetu kutambulika kimataifa, tumekosa kuingia kwenye kategori za tuzo za kimataifa pia. Yeah.
Baadhi ya watu waliweka kuwa kuingia trending kwenye YouTube, hiyo ni moja ya tuzo, hiyo ni kitu cha kumtafsiri kuwa msanii fulani anafanya vizuri. Hii ikoje?
Mimi nakwambia ukweli, sasa hivi anaweza katrend, yaani shindano la kunywa soda tu linaweza likatrend. Kutrend ni mapokeo ya watu. Mapokeo ya watu wakati mwingine watu wanaweza yakawa mabaya au mazuri. Na mapokeo mabaya ndio yana trend kiurahisi kuliko matokeo mazuri. Hiyo ndo kweli. Kwa hiyo kutrend ni jambo la kuamua. Yaani ni jambo la kuamua. Yaani hata mimi sasa hivi nikiamua hii interview trend kuliko zote naweza. Kwa hiyo ni masuala ya maamuzi. Lakini ina faida gani hiyo trending? Inamfaidisha nani kwa sababu zipi? Je, ina effect gani kwa huyu ambaye amesababisha hiyo trending? Kwa hiyo kuna vitu vingi vya kujiuliza, lakini trending ile ambayo ya namba 1 namba 2 watu wasitafasiri kwamba ndo kitu kizuri. Mfano mdogo tu, inaweza kawa inafanyika bonge la show na chana kinoma noma, alafu katikati ya show hivi watu wamemaliza kuchana, wasanii wakali, wakapandishwa watu wawili washindane kunywa soda.
Yani ile amsha yake ile, yani ile shangilia yake ukaona imebadilika kabisa kwamba huyo ndo kafunika show, sio? Kwa hiyo tafasiri ya trending ni mapokeo ya watu. Sasa mapokeo ya watu yanaweza kuwa ni kwenye negative way au positive way. So hiyo ndo maana ya trending.
Namuuliza Kala, samahani, umetokea BSS sawa, na BSS inaendelea kufanya kazi mpaka leo hii. Lakini ni wasanii wachache sana ambao mmepata sport huku nje baada ya kutoka kwenye BSS. Kwa kuwataja mnaweza mkawa watatu au wanne, wewe labda Kayumba kidogo hivyo. Nataka ushauri BSS, unadhani ina miss kitu gani ambacho kinafanya wasanii wake wakimaliza pale wasipate platform kubwa huko nje?
Okay, kwanza niseme ukweli kwamba mimi ni mdau wa mashindano kwa sababu nimetokea kwenye shindano la Bongo Stars. Nimekuwa nikifuatilia mashindano ya nje. Mashindano yote duniani yana changamoto hiyo. Huo ndio ukweli. Kukuta mtu aliyeshinda kwenye shindano lolote unalojua wewe duniani kufanya vizuri kwenye ulimwengu halisi sasa wa sanaa inakuwa ngumu sana. Sijui sababu ni nini. Kwa hiyo Bongo Stars imekuwa na yenyewe imefuata huo mkumbo. Kwa hiyo kwangu mimi ninadhani kuna tofauti kati ya kushindana na ku create. Kwa sababu mara nyingi ukishindana unatumia kitu cha mtu. Sasa ukija kwenye creation inahusisha vitu vingi. Ili mtu aelewe wimbo, sio uimbe tu vizuri. Ni lazima pia utunge vizuri, uwe na mikato yani fulani unavyoimba. Yani kuna vitu vingi kwenye utunzi wa nyimbo. Kwa hiyo nadhani package nzima ya talent inahusisha vitu vingi, inahusisha creation ambayo ni kucreate kwanza kuanzia wazo. Unaimba kuhusu nini? Kwa sababu wazo likiwa zuri, hata mistari isipokuwa mizuri sana, watu wata jamaa kaimba kuhusu kitu fulani. Kwa hiyo kuanzia wazo, alafu tunakuja kwenye mistari, kuna vitu vinaitwa vina, kuna mizani, kuna vitu vingi kwenye muziki. Sasa hivyo vitu vyote ndo talent inakuja hapo. Kwa hiyo sasa talent yako inaweza kuwa wewe imeishia kwenye kuimba, lakini hauko kwenye kucreate, sio creator wala sio mtunzi wala sio composer. So maana yake ni kwamba ukija kufanya sasa hivi vitu vyote hautaweza. Maana yake ndio unaonekana kwamba hauwezi. Lakini mimi ninachoamini kwenye shindano kama la Bongo Star Search kuna vipaji vikubwa sana, kwa sababu nimekuwepo na naona na nafuatilia vikubwa sana, na ni shindano ambalo linatoa fursa kwa vijana wengi sana, na ni shindano muhimu sana kwenye taifa letu kwa sababu limetuibua kina sisi na vijana wengine wengi ambao pengine wengine hawasikiki kwenye ulimwengu wa sanaa, lakini wanafanya vitu vizuri vingine, lakini mwanzo wake ulikuwa ni kuwa kwenye shindano la Bongo Star Search.
Bana Kala, una madini mengi sana na tukianza kuongea hapa tutamaliza leo wala kesho, kwa sababu maswali pia ni mengi sana. Nataka nikupe nafasi ya kuongea na mashabiki ambao wanakufuatilia sana muziki wako na kile ambacho unafanya.
Kwanza mimi ninawapenda sana mashabiki wangu kwa sababu mimi imefikia hatua najiona sina mashabiki. Najiona nina wafuasi. Ninajiona nina watu ambao wananisubiria. Mimi bro, nakwambia ukweli, mimi nikitoa wimbo, mimi ndio wale wasanii ambao wana uhakika akitoa wimbo lazima uende. Sio, unaelewa? Yaani lazima, yani hiyo, yani aidha mtu kataka au hajataka. Huo ni ukweli. Hiyo ni kumshukuru Mungu sana kwa sababu ni upendo wa ajabu sana. Mimi nakaa kimya mwaka mzima brother, lakini ikija lazima iwemo. Yaani ikija lazima iwemo. Kwa nini? Kwa sababu sina tena mashabiki. Nina watu wana imani kubwa na mimi. Wanaona, wanakuwa wanasubiri, wanamisi kitu. Kwa hiyo ninawapenda sana na ninawaahidi kwamba mwaka ukianza bila shaka tutaanza nao.
Mimi nikushukuru sana mzee wangu.
Nashukuru sana.
Playmaster imekuletea mchezo mpya wa namba Chukua Tano. Hii ni nafasi mpya ya kushinda pesa kubwa kwa njia rahisi. Chagua tu mchanganyiko wa namba 5 kutoka 0 hadi 9 na kuzidisha pesa zako mara 2, mara 5, mara 50, mara 500 na mara 5,000 kulingana na namba zilizolingana. Draw hufanyika kila baada ya dakika 30. Hatua ni rahisi sana. Fungua menyu ya mtandao wako, ingiza namba ya biashara ya Playmaster, anza na T kama kumbukumbu, kisha andika namba zako 5 pendwa. Chagua kiasi cha pesa unachotaka kubashiri, kisha utapata SMS ya uthibitisho na mwingine baada ya draw. Kwa msaada zaidi tembelea pmbet.co.tz au chukua5.tz.